Nami nakutia moyo, usiogope kwa ajili ya yule anayekaa na kushambulia kwa maneno. Usiogope kwa ajili ya yule anayesema huna chochote na mwaka huu utaisoma namba. Usiogope kwa ajili ya yule. Mungu yuko pamoja na wewe ili akuokoe pamoja na yule mtu. Amen. Amen. Na usikubali kudhoofika kwa ajili ya maneno ya watu hata kama huna chochote. Usikubali kudhoofika kwa ajili ya maneno ya watu hata kama umeisha huna lamana. Usikubali kudhoofika kwa ajili ya maneno ya watu hata kama hauna mwelekeo. Mungu atakupa mwelekeo. Mungu anayekuongoza kuleta mahali hapa atakupa mwelekeo. Nasema tena, Mungu anayekuleta mahali hapa atakupa mwelekeo. Haijalishi wanasema mangapi, wamekuita jambazi, wamekuita malaya, wamekuita mchawi, wamekuita mwizi, usife moyo kwa ajili ya maneno hayo, na nguvu ya Roho Mtakatifu itakuhudumia huko huko uendako katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usife moyo. Mungu alimwambia Yeremia, usiogope kwa ajili ya hao. Wapo hao, nawajua wapo ambao muda wote wamekuangalia jicho, muda wote wanatafuta la kusema juu yako, muda wote wanasubiria mabaya ya kupata ili wazungumze jambo. Akamwambia usiogope kwa ajili ya hao, usiogope kwa ajili ya wale watakaokatisha tamaa, usiogope kwa ajili ya hao watakao kunenea maneno, usiogope kwa ajili ya hao wanaotafuta kukudhoofisha, usiogope kwa ajili ya hao. Mimi niko pamoja na wewe, niko pamoja na wewe ili nikuokoe. Yeyote anayekwenda kwa Mungu hatakiwi kuwa na hofu, hatakiwi kuwa na hofu. Naamini kwamba Mungu anaweza. Mungu aliye tunayemsoma kwenye maandiko, aliyewaponya vipofu, aliyewasaidia viwete, aliyeponya ndoa za watu, aliyeangamiza mataifa waliokuwa wanakuja kuwashambulia wana wa Israeli, ndo Mungu huyo huyo namhubiri mahali hapa, na ndo Mungu huyo huyo ambaye atakwenda kupambana na wote wanaopambana na wewe, atakwenda kupigana na wote wanaopigana na wewe. Kwa hiyo usife moyo, huyu Mungu yupo na mahali hapo tunamuona kila siku anaendelea kutenda kazi. Hata kama hajatenda kwako, Mungu anakwenda kutenda kazi jioni ya leo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya.